Eleza umbali kutoka Madina mpaka mlima wa Uhudi.
Kilomita 14.
Katika vita vya Uhudi makafiri walishindwa mara ya kwanza na kukimbia, lakini baadaye vita viligeuka. Masahaba walikosea wapi?
Masahaba 50 wapiga mishale walisimamishwa juu ya mlima na kuambiwa msitoke mpaka agizo maalum, ila walipoona makafiri wamekimbia na wao wenyewe walishuka. Makafiri walipoona hakuna ulinzi juu, walikuja njia ya nyuma.
Mtume Muhammad wa salama alipata jeraha gani katika vita vya Uhudi?
Alipigwa mshale wa mdomo na meno yake ya mbele yote kuvunjika, naye mwenyewe naye alizimia.
Waislamu walipata somo lipi katika ghaza vya Uhudi?
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaendelea na maswali yetu katika kambi hii la malezi. Tupo katika msikiti wa Budalabujiga, mkoa wa Simiyu. Mbele yetu tupo na kijana ambaye atatutambulisha kwa majina yake.
Kwa majina yetu Sadati Abubakar kutoka tawi la Bujiga.
Hazrat Umar radhiallahu anhu alitoa ushauri gani kuhusu wafungwa wa Badri?
Hazrat Umar radhiallahu anhu alitoa ushauri kwamba wafungwa wote wauawe.
Mtume salama alikubali ushauri wa nani kuhusu wafungwa wa Badri?
Alikubali ushauri wa Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Mtume salama alisema nini kuhusu wafungwa waliokuwa wanajua kusoma na kuandika?
Wafungwa wote wasomi wakiwafundisha Waislamu 10 kusoma na kuandika waachiliwe huru.
Eleza umbali kutoka Madina na ilikofanyika vita vya Badri.
Kilomita 158.
Eleza umbali kutoka Maka na ilikofanyika vita vya Badri.
Kilomita 320.
Abu Jahali aliuawa katika vita gani?
Gaza Badri.
Nani walimuua Abu Jahali?
Vijana wawili Maaz na Muadh.
Katika gaba ya Uhud Waislamu walikuwa wangapi?
700.
Katika gaba ya Uhud makafiri walikuwa wangapi?
3,000.
Waislamu walikuwa na farasi wangapi katika vita vya Uhud?
Farasi wanne tu.
Makafiri walikuja na farasi wangapi katika gaba ya Uhud?
Farasi 200.
Makafiri walikuja na ngamia wangapi katika vita vya Uhud?
300.
Waislamu wangapi walikufa shahidi katika vita vya Uhud?
Masahaba 75 pamoja na Hazrati Hamza mkuu wa majeshi.
Makafiri wangapi waliuawa katika vita vya Uhud?
35.
Eleza umbali kutoka Madina mpaka mlima wa Uhud.
Kilomita 14.
Katika vita vya Uhud makafiri walishindwa mara ya kwanza na kukimbia, lakini baadaye vita viligeuka. Masahaba walikosea wapi?
Masahaba 50 wapiga mishale walisimamishwa juu ya mlima na kuambiwa msitoke mpaka agizo maalum, ila walipoona makafiri wamekimbia na wao wenyewe walishuka. Makafiri walipoona hakuna ulinzi juu, walikuja njia ya nyuma.
Mtume Muhammad wa salama alipata jeraha gani katika vita vya Uhud?
Alipigwa mshale wa mdomo na meno yake ya mbele yote kuvunjika, naye mwenyewe naye alizimia.
Waislamu walipata somo lipi katika gaza vya Uhud?
Msiache mlikoagizwa, mbaki pale pale.
Gaza Ahzabu na Gaza Handaki tofauti yake ni nini?
Hayo yote ni majina ya gaza moja yaliyofanyika nchi ya Madina.
Gaza Handaki ilifanyika lini?
29 Desemba 626 hadi 24 Januari 627 Idi.
Waislamu wangapi walishiriki katika Gaza Handaki?
3,000.
Taja idadi ya makafiri walioshiriki katika vita vya Handaki.
10,000.
Nani aliyemshauri Mtume salama kuchimba handaki?
Hazrat Salman Farisi radhiallahu anhu.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani.
Shuka bila mipaka, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu. Hata muone nitashindwa, hata muone nitafeli, na muwegama asoshindwa, na muwegama mwenye kheri, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu.